Msalaba haujaanza wakati wa Yesu. Msalaba ulikuwepo hata kabla ya Yesu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu angefanya kosa angesulubishwa msalabani. Msalaba ulikuwa unasulubishwa waharibifu, na ndiyo maana Yesu Kristo alisulubishwa pamoja na wezi wawili, kwa sababu msalaba ilikuwa silaha kubwa ilikuwa inatumika. Mtu akifanya kosa alikuwa anasulubishwa kwa msalaba. Msalaba ni alama ya ushindi kutoka pale Yesu Kristo alisulubishwa juu ya msalaba. Na nitakuonyesha siri iliyopo ndani ya msalaba, mambo yaliyotokea katika msalaba katika hizi dakika chache. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu alishughulikia dhambi zote msalabani. Haleluya! Kwa hivyo jambo la kwanza, dhambi za mwanadamu zilishughulikiwa msalabani. Mungu alishughulikia dhambi. Dhambi aina yoyote ilishughulikiwa pale msalabani kupitia kifo cha Yesu Kristo. Yesu aliposulubishwa ilikuwa ni kushughulikia dhambi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu alifunua nguvu zake kupitia msalaba. Mungu alifunua nguvu zake kupitia msalaba. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 1:18 na Warumi 1:16, nitanukuu andiko moja. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, mbali kwetu sisi tuliokolewa ni nguvu za Mungu. Dhambi zetu ziliondolewa msalabani, lakini pia msalaba ni nguvu za Mungu. Anasema neno la msalaba ni nguvu kwetu. Msalaba ni alama, alama ya ushindi. Ni ombi langu Mungu akutie alama ili adui asikuonee tena katika jina la Yesu. Na ndiyo maana Yesu alisulubishwa juu ya msalaba ili wewe uweze kushinda. Yesu aliteswa, Yesu alipigwa ili mimi na wewe tuweze kuwa na nguvu pale msalabani. Pointi ya tatu, Mungu alionyesha upendo wake msalabani. Warumi 5 mstari wa 8 anasema, basi Mungu alionyesha upendo wake mwenyewe kwetu sisi kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu alipo tungali tukiwa wenye dhambi. Kitendo cha Yesu kusulubishwa, Mungu alikuwa anaonyesha upendo. Mungu alikuwa anaonyesha upendo. Pointi ya 4, Mungu aliondoa huzuni zetu msalabani. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini alidhaniwa ya kwamba amepigwa, amepingwa na Mungu na kuteswa. Yesu alichukua mateso yetu pale msalabani. Na kama unateswa na majini leo, Yesu atayachukua msalabani. Yesu alichukua mateso yetu msalabani. Haleluya! Yesu alichukua magonjwa yako msalabani. Yesu alichukua ukimwi msalabani. Yesu alichukua laana msalabani. Yesu alichukua chochote kinakutesa kilichukuliwa msalabani, na akasema yote imekwisha. Ukimwi unachukuliwa hapa msalabani. Ukimwi unaondoka kwa msalaba huu. Kansa inaondoka kwa msalaba huu. Kisukari inaondoka kwa msalaba huu. Kisonono inaondoka kwa msalaba huu. Magonjwa ya sukari inaondoka kwa msalaba huu. Kama unaamini sema fire mara tatu. Haleluya. Haleluya. Msalaba Yesu alichukua. Alichukua dhambi zetu. Alichukua makosa yetu. Alichukua magonjwa yetu. Alichukua shida zetu. Haleluya. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unateswa na majini, unateswa na uchawi. Yesu alichukua mateso, mateso ya usiku. Kuna watu halali. Nilipokuwa naomba Mungu alinionyesha kuna watu wameibiwa nyota imewekwa chooni. Yaani watu ni wabaya.
Inua mkono, sema mchawi afe. Kwa hivyo hiyo ni point ya nne ya kwamba Mungu aliondoa huzuni na kuchukua madhaifu na mateso yetu kupitia msalaba. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6, mbali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote, sema amen. Kuna kitu kinaitwa adhabu ya ukoo. Sema adhabu. Kuna watu mnaadhibiwa kwa makosa ya babu yako. Kuna watu usiku wanaadhibiwa na majini. Kuna watu wanaadhibiwa na mizimu. Kuna watu wanaadhibiwa na laana. Kuna ndoa zinaadhibiwa na matatizo fulani. Mama yako alikuwa na yale matatizo na wewe unaadhibiwa kwa kosa ambao hujalifanya. Kwa hivyo kama uko hapa siku ya leo na ulifanya dhambi na unapata adhabu ya ile dhambi, leo adhabu imeondolewa. Mtu anapokuwa amefungwa gerezani, huwa mtu huyo anapewa adhabu. Anaweza kuambiwa kwamba utapigwa viboko 7. Anaweza kupewa adhabu akaambiwa kwamba umefungwa kifungo cha miaka 30, na anapewa adhabu. Lakini rais wa nchi anapotokea anasema ninatoa msamaha kwa wafungwa wa gereza la Segerea, wale watu wote adhabu zinafutwa moja kwa moja. Leo nasimama kama kuhani wa ufalme wa mbinguni, ninasema adhabu yako imeondolewa. Yesu aliposulubishwa msalabani ni hili uwe huru. Sema niko huru. Kitabu cha Wakolosai 2:15 na Wakolosai 1:13 utaona ya kwamba Yesu aliadhibiwa ili sisi tusiadhibike tena, lakini pia alituweka huru kwa sababu imeandikwa alitukomboa kutoka kwa nguvu za giza. Inamaanisha kwamba tulitakiwa kuadhibiwa na nguvu za giza, lakini tumeokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Sema amen. Jambo lingine, uhuru kutoka kwa dhambi, uhuru kutoka kwa dhambi ya zamani, uhuru kutoka kwa dhambi ya sasa, na uhuru kutoka kwa magonjwa. Yesu kwa kusulubishwa msalabani ni ili atuweke huru kutoka kwa magonjwa. Atuweke huru kutoka kwa magonjwa. Kama una ugonjwa leo utawekwa huru kutoka kwa ugonjwa. Sema amen. Akapigwa misumari kwa miguu yake, akatiwa alama, ili Mungu akomboe miguu yako sawasawa na kitabu cha Joshua 1:3, kila mahali zitakanyanga nyayo zako utamiliki na kutawala. Ile alama ya Yesu ya miguuni ikomboe miguu yako siku ya leo kwa damu ya Yesu. Yesu alitiwa alama mikononi mwake ili kazi ya mikono yako ibarikiwe, kwa kuwa imeandikwa atabariki kazi ya mikono yako, na kazi ya mikono yako itajenga, itafanya vitu. Kwa hivyo kama una alama ya kutokujenga, alama ya kutokuwa na pesa, leo ukigusa msalaba huu, ninatangaza alama zote za mikono zinafutwa katika jina la Yesu. Msalaba ni alama ya ushindi. Msalaba, hapo ndipo Yesu akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Wale mmeteswa na majini na marafiki zangu mlinisikia kwa radio, wale nimewatabiria kwa njia ya radio na nikawaambia muje siku ya leo na mmekuja. Leo ni siku aibu yako inaondolewa. Leo ni siku magonjwa inaondolewa. Leo ni siku mimbalaa inaondolewa. Leo ni siku kifo kinaondolewa. Haleluya. Alama ya damu ya Yesu Kristo itaonekana nyumbani kwako, na nyota yako itaachiliwa, kibali chako kitaachiliwa pale nyumbani. Yesu alichukua vyote vinakutesa.